Ni kweli kwamba tuko hapa katika majengo ya bunge, bunge la kitaifa haswa, ambapo ama mjadala kuhusu makadirio ama kukata bajeti ama kupunguza bajeti ama almaarufu budget estimates yafaa kujadiliwa katika bunge la kitaifa asubuhi ya leo. Tayari wabunge wako katika mapumziko ya dakika 30 waweze kusoma ripoti hiyo iliyowasilishwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti, aweze ili wabunge waweze kuangalia ni mapendekezo ya rais, kwa sababu kulingana na rais anataka kuhakikisha kwamba ameweza kuokoa shilingi bilioni 55 kutokana na bajeti ambayo iliyosomwa na waziri wa fedha Henry Rotich. Na kwa upesi sana, manake leo ni ile siku ya kugaragazana bungeni, ama wengine wanaweza sema ni siku ya kutoana meno. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na wabunge kadhaa, mmoja wao ni mbunge wa Shinyalu Justus Kizito, karibu.
Asante sana.
Tueleze tunatarajia nini haswa suala la taarifa ya rais. Je, itatupiliwa chini ama itaweza kupitishwa?
Kulingana nami jinsi nilivyozungumza na wananchi kutoka constituency nyingi zetu na kule kwetu, na napomwangalia mwananchi na mimi nikiwa mwananchi mmojawapo, ninaona kwamba sisi tutaiangusha hii mabadiliko ya rais amefanya, kwa sababu si vizuri tuweze kuwawekea watu tax, kwamba watu tayari wana mizigo mingi, lakini kwangu naona kwamba serikali inaweza tumia njia zingine za kuweza kutafuta fedha. Kwa hivyo tutaangusha hii.
Je, kinara wa ODM ashatoa kauli yake na kwamba wabunge wake wanapaswa kumuunga mkono rais. Je, wewe mwelekeo wako ni upi?
Mimi namheshimu sana Mheshimiwa Raila Odinga, lakini kwa hili swala la ushuru kwa wananchi, mimi ninaenda kwa sababu wananchi wangu wameniambia nisipige kura upande ule mwingine, nipige kura kusema kwamba zero taxation, zero taxation. Hamna mengine, kwa sababu lazima kila mtu aubebe mzigo wake sasa. Naam.
Asante. Mwingine niliye naye hapa ni mbunge wa Kajiado ya Kati, Memusi Kanchory. Tueleze tunatarajia nini? 8% ama 0?
Asante sana Stephen Letoo, na kabla nijibu swali lako, nafikiri wabunge leo wana majukumu mazito sana. Kuna wale wataopiga 8%, kuna wale wataopiga 0%. Na wale watakaopiga 8% sababu zao zitakuwa hazieleweki. Hatutajua kama watakuwa wamesimama na vinara wa vyama ama watakuwa wamesimama na wananchi. Lakini kwangu mimi, kwa sababu nimezungumza na wananchi wangu na ninajua tukipiga 8% ni kuumiza mwananchi wa kawaida. Wabunge wameitwa, kuna wale wameenda State House, kuna wale wameenda Orange House na wameelezwa wasimame na 8%. Lakini mwananchi analia, na bila kuzungumzia gharama ya maisha, leo wabunge wakipiga 8% ni kumaanisha tumempa Waziri Rotich mamlaka ya baada ya mwezi moja aongeze ushuru kutoka 8% mpaka 15%. Unajua walipoweka 16% leo ama jana kotini imeruli ya kwamba hiyo ilikuwa ni kuvunja sheria. Kwa hivyo leo tukipitisha 8% haitabaki tu 8%, itapandishwa iende 20% ama iende 30%. Kwa hivyo ningependa kuongea na wabunge wenzangu wanaotaka kupiga 8%, wacheni hiyo maneno, tusimame na wananchi. Asante.
Huyo ni mbunge wa Kajiado ya Kati. Kwa upesi sana manake tayari tunasikia kengele tayari inalia, ishara kwamba wabunge mnahitajika. Mbunge wa Nyando Jared Okello, maoni yako ni yapi? Wewe ni mmoja wale ambao umesema lazima utasimama na baba.
Kwanza kabisa kuna mambo kadhaa. Ukweli kutoka kwa wananchi ambao kwa kweli wamefinyika kulingana na hali na ya gharama ya maisha. Alafu upande mwingine pia kuna ukweli wa what we call fiscal and monetary policies ambayo before any project is implemented lazima serikali iweze kupata pesa. Sisi tulikuwa na kikao chetu kama wajumbe wa mrengo wa NASA kule Orange House, na tuliweza kupitia kwa vipengele tofauti katika hii finance bill ambayo imeletwa kutoka kwa rais tuweze kuangalia kwa kina. Sisi tunasema ya kwamba Tutaweza kujadiliana pale bungeni. Bunge ni mahala ambapo watu huongea, kila mtu anaeleza msimamo wake katika mambo tofauti. Mimi mwenyewe nitaweza kuzungumza nikipewa nafasi, niweze kuangalia zaidi kwa undani maswala ambayo yanakithiri uchumi wetu, lakini zaidi ya yote lazima tuangalie viongozi wetu ambao wamenena, tuweze kuambatana na matakwa ya viongozi wetu.
Kwa hivyo 8% ama 0%?
Tutaweza kuongea kule bungeni, lakini mkubwa wetu kwa NASA, ambao pia sisi wote tukiwa watu wa NASA lazima tumfuate kwa sababu tuliweza kumchagua kama kiongozi wetu, amesema tuweze kupita ama kupitisha 8%, lakini with certain conditions, na conditions tuliweza kupeana kwa wananchi pale siku ile tulikutana kule Orange House. Tutapitisha bila shaka kwa sababu nimeweza kuona hapa hata pale numbers ya wale ambao wamekuja ni chache na tunahitaji 233 MPs. Sasa bila kupitisha hiyo kiwango tayari mswada umeweza kukithiri. Lakini tunasema ya kwamba Prime Minister, the people's president, has already pronounced himself on this subject, and we have to respect his pronouncements because he's our leader, but most importantly, also ensure that the executive goes in line with the conditions that have been set by NASA as a coalition.
Thank you.
Thank you very much.
Asante, asante. Huyo ni mbunge wa Nyando Jared Okello akielezea ya kwamba Raila Odinga aliweza kuzungumza na wabunge wa ODM na jumba la NASA kwa ujumla na kusema kwamba watapitisha 8%, lakini kumekuwa na manung'uniko mle ndani kwamba baadhi ya wabunge wa ODM ambao waliweza kuhudhuria kikao hicho hawakukubaliana kwamba watapitisha asilimia hiyo 8 kwa ujumla. Kwa hivyo ni vuta ni kuvute itakayoshuhudiwa hii leo, lakini kabla hiyo leo ni ama asubuhi ya leo wabunge wanaangazia durusu ya bajeti ya mwaka wa 2018 2019 ambayo kulingana na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Fedha Henry Rotich, kuna makadirio ya bajeti ambayo lazima yapunguzwe, ikiwemo bunge ambayo wanasema kwamba bajeti ya bunge iweze kupunguzwa kwa kiasi cha bilioni 5 pamoja na kitita cha ama kikapu cha CDF pia kiweze kupunguzwa, pamoja na pesa ama fedha zinazopatiwa kaunti ziweze kupunguzwa hadi asilimia ama zipunguzwe kwa kiwango cha bilioni 9. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya masuala ambayo tunatarajia, na iwapo basi wabunge wataweza kupitisha ama durusu ya bajeti hiyo, basi huenda kukawa pia na mjadala kuhusu mapendekezo ya rais katika ama kwenye mswada wa fedha wa 2018. Kwa hivyo tunaendelea kunusia nusia, lakini tumeweza kuzungumza na baadhi ya wabunge. Kuna wale ambao wanaogopa kuzungumza kuhusiana na swala hili wakisema kwamba huenda ikawa ama ikawaletea purukushani baadaye, lakini wao sisi bado tunawaangazia tujue ni nani amepiga kura kwa upande fulani na ni nani hajaweza kupiga kura kwa upande fulani. Kwa hivyo ikumbuke kwamba Rashid na Mashirima kwamba wabunge 233 ndio wanahitajika ili kuweza kutupilia mbali ama kupiga teke matakwa ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kwa leo bunge linatarajiwa kuhakikisha kwamba ina wabunge zaidi ya 233. Kumbuka kwamba wabunge wa muungano wa NASA ama wa mrengo wa NASA ni 116 huku wabunge wa mrengo wa Jubilee ni 216. Kwa hivyo iwapo basi wabunge wote hawatafika, basi huenda matakwa ya rais yakaweza kwenda kwa upesi sana. Kwa hivyo ni subra tu, manake wanasema subra ya vuta heri. Wakenya waendelee kukaa ange, manake sisi hapa katika SemaNaCitizen tutawajuza mbivu na mbichi kutoka majengo ya bunge.